Wewe fanya
9 na 10 pale nikamweka Feisal Salum, nikamweka na Stephane Aziz Ki. Kwa hiyo hapo ni striker hapo. Umeona? Alafu 11 naweza nikampa nani? Tunaunga, sisi tunaunga. 11 naweza nikampa Chama.
Sawa bana, ngoja niwaruhusu wengine waendelee.
jamani,
Coach.
Pole kwanza kwa safari hii na waandishi
Nilijua nimejiandaa, nilijua kwa sababu nilipoambiwa kuna Azam nini wanaita Media Day, nikajua nikajiandaa vizuri kama bwana ili goma hili nitalazini la kwangu.
Azam Media Day. Hili la kwako.
Kwa hiyo nimejiandaa vizuri hii yangu hii. Kwa hiyo acha nende nikajiandae sana ya kutosha, afu nitakula chakula kizuri.
Au sio? Sawa bwana Fei, tuambie matarajio yako na matumaini yako na pia malengo yako ya msimu huu, kwa sababu ligi bado kidogo.
Matarajio yangu ni kufanya vizuri na pale tulipoishia mwaka jana tugusie kuongeza zaidi ili kuchukua kikombe katika msimu ambao unaokuwa sasa hivi.
Pengine nataka kufahamu ilikuuma kwa kiasi gani mara baada ya kutolewa kwenye michuano ya CAF Champions League.
Imeniuma kama mchezaji na nilikuwa najisikia vibaya kwa sababu sio malengo yetu kufika katika hatua ya awali. Malengo yetu kusogea mbele zaidi ili kuingia, malengo yetu ni kuingia katika group stage. Kwa hiyo tujafanikiwa, tutajiandaa msimu unaokuja ili kufanya vizuri.
Tangu umetoka Yanga imewafunga mara mbili kwenye fainali ya FA na Ngao ya Jamii. Kwako vile uliibeba vipi kama mchezaji?
Mimi ni mchezaji, mechi yoyote ile ambayo nakutana nao nijitume ili kupata matokeo, kuipa matokeo timu yangu, sio kuifunga timu moja tu, hapana. Na sipo katika ligi kwamba kucheza na Yanga tu niifunge Yanga tu, hapana. Mimi mechi yote ambayo inakuja mbele yangu ni kupambana kuipa alama tatu katika timu yangu, kuipa alama tatu timu yangu.
Nakumbuka mlivyokuwa Morocco kule, kauli ya kocha Rulani Mokwena kusema kwamba wewe ni mchezaji bora hapa barani Afrika. Ulijisikiaje? Yani ilikupa nguvu kwa kiasi gani?
Imenipa nguvu mimi kuendelea kupambana, kuendelea kuonyesha ambacho Mwenyezi Mungu amenijalia, ya sio kitu kingine chochote kile.
2021 kulikuwa na AFCON huko Misri. Nakumbuka kocha pia alisema kwamba wewe ni mchezaji ambaye unaweza kucheza hata Barcelona, lakini mpaka sasa hupo Tanzania. Pengine pia unakwama wapi?
Sikwami kwa sababu unajua kesho yetu sisi tunaijua Mwenyezi Mungu, au sio? Kwa hiyo unaweza kana ukawa umepanga hichi, lakini Mungu yeye kapanga vingine. Mimi naona muda wangu bado haujafika. Kwa Mwenyezi Mungu muda ambao wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Kwa muda ukifika wa Mwenyezi Mungu akahesabu sahihi kwamba bwana nenda kacheze nje, basi nitaenda. Au Mwenyezi Mungu kapanga bwana Fei mpira utamalizia hapa Tanzania, basi utamalizia tu hapa Tanzania. Kwa hiyo acha tumuombe Mungu, kile kitu kinawezekana.
Unakumbuka lile sakata lako la Yanga kipindi kile? Unalikumbuka vizuri?
Nalikumbuka vizuri sana.
Tunaikumbuka kauli uliosema kwamba utakuja kucheza Yanga labda Engineer Hersi aondoke, lakini tulikuona kwenye tukio moja mlikumbatiana na rais. Mlizungumza nini pale?
Yeye Rais Hersi ni rafiki yangu. Fahamu. Rafiki yangu na tunaongea mambo mengi sana. Na ananishauri vitu vingi, umeona? Kwa sababu mimi ni mdogo wake, ni kama mwanawe, umeona? Siwezi kuzungumzia mambo yaliyopita. Watu tu wanakuza mambo, sio unifahamu eh?
Unataka kujua ilikuwaje ile kauli mpaka ukaitoa?
Ndio maana nikakwambia siwezi kuzungumza mambo yaliyopita. Sio unifahamu? Sometimes unaweza ukasema bwana, umezungumza kwa sababu hivi, huwezi kuzungumza kwa sababu unaweza ukazungumza kitu hapo watu wakafikiria vingine. Lakini mimi sina tatizo na yeye. Sina tatizo kabisa. Yeye mwenyewe mwisho juzi nimeongea naye.
Kabisa kabisa, na mnapigiana simu mara nyingi.
Mwisho juzi mimi nimeongea naye. Mbona mambo mengi tumeongea. Ila tu watu hawajui. Sio vitu vyote ambavyo tunaongea na rais. Watu wanajua. Sio unifahamu eh? Sasa watu wengine mimi naongea naye. Ananishauri vitu vingi na kuna baadhi ya vitu ananisaidia mbona, umeona? Kwa hiyo mimi sina tatizo naye lolote lile.
Ikitokea labda pengine wanataka urejee labda pale Yanga, wewe utakuwa na kigugumizi chochote?
Hamna bwana, mimi sina kigugumizi chochote kwa sababu mimi nafanya kazi kokote pale. Kuna watu hawajategemea kama nitaondoka Yanga.
Ni kweli?
Umeona? Kwa mimi nafanya kazi kokote. Ikitokea Yanga, ikitokea Simba, ikitokea Mtibwa. Mbona umecheka kutoka Simba? Ikitokea Mtibwa, ikitokea wapi mimi nacheza kokote kule.
Tuendelee. Watu wengi kiu yao bwana ni kukuona Feisal Salum ukivaa jezi ya wekundu wa Msimbazi Simba. Pengine ikatokea bahati kama hiyo yako, wewe utakubali kwenda kusaini Simba?
Nishazungumza kwamba mimi nafanya kazi kokote. Ikitokea Azam, Yanga wakitaka mimi nirudi, nitarudi. Mtibwa wakitaka nikacheze, nitacheza. Sijui Hevo wakitaka nikacheze. Mimi nafanya kazi kokote pa yoyote ile.
Timu yoyote, lakini iwe kwenye ligi.
Mimi hakuna mtu ambaye ananipangie kwamba bwana Fei lazima uende timu hii. Sasa anacheza yeye, anacheza mimi.
Cheza wewe.
Sasa kama kitokea mimi nikienda Simba nitaenda, kwani kuna ubaya? Mimi sina kufanya kazi tu kokote. Ikitokea mimi kurudi Yanga nitarudi.
Faisal, msimu uliopita ulifanikiwa kuchukua trophy baada ya magoli 9. Tukuone msimu nao unaendeleza ule mwendelezo.
Ndio, mimi kazi yangu ni kuipambania timu yangu. Kupambania timu yangu na kuifikisha malengo timu yangu ambayo wamejipangia. Na sio kitu kingine chochote kile. Sijiangalii mimi, mimi naangalia zaidi kwanza timu yangu ili kufanya vizuri.
Ni viungo gani ambao unawakubali zaidi kwa hapa Bongo?
Wengi tu mimi nawakubali.
Tutajie hata watatu.
Lakini watatu.
Au wengi.
Sio wengi.
Tutajie.
Ila unajua mimi wengi, kifupi wengi wote. Mimi wote nawakubali na wote nawafuatilia.
Tutajie basi at least hata wawili.
Nje ya hivi vilabu vitatu lakini. Ndio.
Kwa nini vilabu vitatu? Kwa sababu hivi ndio vilabu vikubwa.
Kwa hiyo nataka kwa sababu yeye
Hivyo vitatu ndio vilabu vikubwa.
mimi sasa basi ya zaidi nakubali. So sipite pajana.
Nje ya Azam, nje ya Azam.
Ndio maana nakwambia hivi, nje ya vilabu vitatu mimi naweza kutajia.
Tutajie basi nje ya vilabu vitatu.
Kuna midfield mmoja anaitwa anacheza Kagera yule anaitwa nani yule? Yes.
Nasoro Kapama.
Kapama, nakubali Kapama, Kevin Nashon namkubali. Albano nani Mtenje Albano namkubali.
Mtenje Juma Albano.
Umeona? Na nani mwingine? Ayubu Lianga namkubali.
Sawa. Fei, kuna washambuliaji wengi ambao umecheza nyuma yao, kwa sababu umecheza kama kiungo namba 8, lakini pia namba 10. Ni mshambuliaji yupi ambaye ulikuwa unafurahi sana ukimpasia pasi unajua kabisa hili ni goli?
Fiston Kalala Mayele.
Mshikaji wako
Sio mshikaji wangu tu. Jamaa anajua kufunga.
na ulikuwa unaenjoy sana kucheza naye, na unatamani siku moja angalau ucheze naye.
Najua sana kucheza naye. Sio yeye tu, yule Prince Dube. Najua sana akifunga. Prince Dube, mwingine wengi tu.
Huwa unawasiliana na Prince Dube?
Naongea naye.
Vitu gani hasa mkikutana na Prince Dube huwa mnazungumza nje mpira?
Nje ya mpira?
Maisha tu ya kawaida.
Maisha kawaida. Vitu vingi tu, vitu vingi ananishauri kwamba unajua maisha ya mpira ni mafupi nini, unajua tufanye vitu kwa maana hivyo.
Maisha tu ya kawaida. Na pale mlipopoteza alikupigia simu kukupa moyo, usikate tamaa.
Pale pale uwanjani, sio yeye tu. Wachezaji wengi pale wamenipa moyo kwamba bana usivunjike moyo, endelea kupambana, ndio football ilivyo. Hivyo.
Hivi ni kocha gani ulimkubali zaidi kwa hapa Tanzania waliopita na ambao bado wapo mpaka sasa hivi? Kocha gani uliokubali zaidi?
Nimkubali zaidi Profesa.
Nabi. Kwa nini Nabi?
Kwa sababu ni kocha ambaye